Na wajibu wetu kama vijana, wa kwanza, umoja wa vijana. Someni kanuni ya umoja wa vijana. Sisi ndio walinzi wa chama na serikali hii. Umoja wa vijana. Rais akiguswa wa kusema ni sisi umoja wa vijana na kumlinda na kumsaidia. Serikali ikichafuliwa wa kusimama na kukemea ni sisi umoja wa vijana. Viongozi hao wa chama wakichafuka wa kuwasemea ni sisi umoja wa vijana. Leo itokee rais amedhalilishwa, chama kimedhalilishwa, umoja wa vijana tupo, tunashangaa Mabia anatoka kwenda kusema, sisi umoja wa vijana tutakuwa tutimizi wajibu wetu. Sisi ni tanuru, tunaokwa, tunapikwa, tuive ili tuwe viongozi wa chama na serikali hii. Umoja wa vijana hatuna kukosea, na msiogope kukosea. Mnataka muwe na busara za nini? Na mnaitwa umoja wa vijana. Busara wawe nao hawa umoja wa wazazi hawa. Hawa ndo wawe na busara. Hawa viongozi wa chama ndo wawe na nini? Na busara. Sisi tunajifunza. Kama tunajifunza tutakuja tuive, tutakuwa wazuri, na tukishakomaa hatuwezi tukakosea. Umoja wa vijana kukosea ni sehemu yetu ya kujifunza. Msiogope kukosea. Kwa hiyo kuna mambo kama vijana tuthubutu kuyafanya, tuthubutu kujaribu, twendeni tukayatende, kwa sababu chama hiki kina jumuiya ngapi? Tatu. Wazazi hawa kazi yao ni ulezi. UWT pia kazi yao inafanana na wazazi kama kulealea hivi. Sisi ndio jeshi la chama na serikali yetu. Sasa tutashangaa kama kijana anakuwa mwoga kuchukua maamuzi ya kufanya kazi ya kusemea chama, kumsemea rais, akiogopa kukosea. Msiogope kukosea. Na sisi mpaka tumefika hapa tumeshakosea sana, lakini chama kinajua UVCCM wanajifunza. Lengo, unapowatengeneza wenzako kuwa viongozi, maana yake uongozi wako unakuwa na maana. Ukishindwa kuwaandaa wenzako kuwa viongozi, uongozi wako hauna msaada, kwa sababu wewe ukipotea hakuna mtu atakayebeba mikoba yako. Mimi natamani leo kama viongozi wa chama wanasema mimi sio tena katibu mkuu, natamani nione Mwakaluku anakuwa katibu mkuu au Ivan anakuwa katibu mkuu au Mwakitinya anakuwa katibu mkuu, kwamba ni vijana ambao nimefanya nao nini kazi. Leaneni, pendaneni, shirikianeni. Mkifanya hivyo maisha ni mazuri. Lakini la mwisho katika haya mambo dogo, unajua cheo kisikufanye ukalewa, na cheo kisikufanye ukajiona wewe ni superior na wengine ni inferior. Cheo kisikupe kiburi. Cheo kinapita na maisha yanabaki. Kuna maisha baada ya cheo. Mimi leo katibu mkuu ni bosi wa katibu huyu wa mkoa, mimi ni kiongozi wake, ila nampa shikamoo. Uongo kaka Mabia? Shikamoo kaka. Naenda kwenye ofisi za chama, itifaki yangu inabidi nikae mbele kule kwenye bendera, nikae pale, ila huwa naambia mwenyekiti wa mkoa, naomba ukae baba yangu, nitakaa hapa na maisha yanafanya nini? Kwani ukifanya hivyo cheo chako kinaondoka, heshima yako inashuka? Haishuki. Shirikiana na watu ili uwe kiongozi mzuri, penda mashirikiano.
Lakini tunajiuliza, wapo wanaosema bana, unajua wasomi wakijihusisha na siasa wanaharibu keria yao. Hapana. Laiti taifa hili wazee wetu wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina Nelson Mandela, wakina Kwame Nkrumah wasingejihusisha na siasa, leo Afrika ingekuwa wapi? Sasa kama wakina Mwalimu Nyerere walijihusisha na siasa angali wakiwa vijana na wakabadilisha mataifa yao, sisi vijana kwa tunaogopa kujihusisha na siasa. Na yasema haya kwa sababu mwamko wa siasa kwa wasomi wetu umekuwa ni mdogo. Lakini niwaambie, hakuna watu wengine ambao wanatakiwa kutafsiri sera za nchi zaidi ya wasomi. Hakuna watu ambao wanatakiwa kutafsiri katiba na majukumu yake na majukumu ya vijana katika taifa hili kama sio wasomi na vijana. Leo tukisema hatutaki kujihusisha na siasa, ni nini tutaifundisha jamii Kuhusu sera zinazofundishwa, zinazotungwa na serikali. Tukisema hatutaki kujihusisha na siasa, ni nani atayajua matatizo na kuelezea yanayotokea ndani ya jamii? Kwa hiyo vijana wasomi, tusiogope, ni lazima tujihusishe na nini? Na siasa. Unajua, niwaambie kitu. Kwa mfano, kwa nini tunasema wasomi wajihusishe na siasa? Kuna mfumuko wa bei, hasa mafuta, vyakula na nini. Lakini watu ambao wanailaumu serikali, watu ambao wanamsema vibaya Mama Samia, ni kwa sababu hawapo aware na mambo yanayoendelea ulimwenguni. Leo viongozi wetu wanatukanwa, leo serikali inatukanwa, lakini vijana wasomi wa CCM wapo wamekaa kimya. Leo serikali inafanya mambo makubwa sana, lakini nani anayasema? Ni nani anatetea serikali ya CCM? Ni nani anawalinda viongozi wa serikali ya CCM katika jamii? Kwa hivyo, mojawapo jukumu la vijana viongozi wasomi ndani ya jamii wanaotokana na Chama cha Mapinduzi na wazalendo wale wengine ni kuhakikisha tunasimama pamoja na viongozi wetu, ni kuhakikisha tunasema mazuri yote yanayofanywa na kiongozi wetu Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi.